Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwa kweli tunaona masala mengi yanayotendeka katika Mombasa County hii na watu wananyamaza kimya, wanashindwa kuongelea kwamba makusudi ya hizi kaunti ni kila mmoja atawale sehemu yake. Huwezi kutoka Kilifi ukaja ukatawala Mombasa. Huwezi kutoka Kwale ukaja ukatawala wapi Mombasa, ama huwezi kutoka Mombasa ukaja ukatawala wapi ukatawala Kwale, ama huwezi toka Kwale ukaenda ukatawala Lamu, huwezi. Tusidanganya, ndo faida ya ugatuzi, kwa sababu ugatuzi wenyeji walioko pale wanufaike. Lakini sisi watu wa Mombasa, vile watu wa Mombasa tulivyowakarimu, twachukua mtu kutoka Kilifi kuja kuwa SG wa Jubilee hapa Mombasa. Wakati ule wa Murathe amefanywa hapa akawa nini mkubwa wa Jubilee Mombasa SG, na hakufanikiwa lolote. Lakini leo mtu huyo huyo yuaja akwambia Mombasa wao kama jamii ya Mijikenda wataungana na jamii ya bara waondoe utawala hapa. Who are you? Wewe si uende Kilifi, kwa sababu wewe hata jina lako lenyewe lasoma Kilifi. Sasa usitupande kichwa bana. Wewe ulikuwa kwa SG wa Jubilee, hukufanikisha lolote katika Mombasa huu. Wacha Mombasa, wacha pwani. Mombasa hii hukufanikisha lolote. Umekuwa katika chama cha mabaharia, hao hao jamii yako huku hakuna hata uliowainua. Sasa ukija hapo ukisema watishia nini wewe? Usitishie watu bosi. Wewe nenda Kilifi ukayazungumze hayo, lakini si hapa ndugu yangu. Kwa hivyo sisi tunataka kujua watu ambao hapa sisi wakarimu, angalia, twachukua mtu gavana hapa wenyeji hapa, twachukua deputy governor kutoka Kilifi. Sasa sisi hatujaona ungefanikisha wakati wa Mwaboza, wakati wa nini Mwaboza alipokuwa yataka deputy governor, kwa nini hukumwamini wakati wa Jubilee na Suleiman Shahbal? Hakukuamini wewe. Walimwamini Shahbal wakampatia pesa ndio awe akifanya nini campaign. Si wewe ndio SG wa UDA wa nini chama cha Uhuru. Mbona kwa pati pesa? Kwa sababu huaminiki. Na hii wapiga hivyo ili uitwe, hakuna atakayekuita bosi. Kila sehemu kuna watu wake. Ndugu yangu, wewe uko na chama Umoja Summit ulipelekea nani? Leo waja na chama chengine, wasema mtaunga chama chengine. Pa iliwako ya wapi? Kilifi. Ilipata kura, ulipata viongozi kutoka wapi? Kilifi. Kwa hiyo ndugu yangu usijisumbue. Wewe nenda Kilifi. Na kama kweli ungelikuwa kwa na vision, umekaa kwenye wadhifa tofauti tofauti, ubaharia, unkua kwa Jubilee, umefanikisha lipi hapa? Na tukajua huyu ni mchapakazi. Hakuna wao kuamini. Hawa viongozi wa hapa wa kisiasa wenyewe hawa wanakupuza ndugu yangu. Ungeenda Kilifi ukayazungumza hayo, kwa sababu nyinyi kule ni jamii moja. Hapa kuna talata taifa ndugu yangu, sio tutishie. Hata wewe mwenyewe waja uwezo kwenda Luo Nyanza ukapatiwa UMC kule ama ubunge tu upewi ndugu yangu, lakini hapa watutishia, oh, taungana jamii ya bara. Who are you ndugu yangu? Kwanza ungefanikisha malengo yako, jamii yako. Angalia tena wadharau watu, oh, hawa Waswahili wakuhifadhi boss, wamekuhifadhi ndugu yangu. Leo angalia Waswahili walivyokuhifadhi. Ndugu mzee wetu mbunge alikuwa kwa Kisauni, Said Ahmed. Hakukufani wewe Said Ahmed. Tuna mengi ndugu yangu boss. Kwa hiyo usitaje, wewe una malengo yako ya kisiasa, pigania siasa. Usidharau jamii nyinginezo za hapa. Wewe kaeke malengo yako Kilifi ndugu yangu, tutakujibu sasa. Lakini huna malengo. Wewe wacheza karate hapa tapotea ndugu yangu. Ulikuwako katika ubaharia, baharia umfanikisha nini? Unkuja mpaka ukasimamia chama cha Uhuru, umkuwa mkubwa, umfanikisha nini? Leo ati oh, Umoja Summit umemuzia nani chama?
Ndugu yangu, tuna mengi. Nenda Kilifi uyazungumzayo, itishe vipresi vyako, si hapa. Sisi watu waungwana bosi. Waungwana ndio tumekuhifadhi hapa. Lakini ukitaka mambo tutakufungulia mambo bosi. Sio tutishe tu. Wewe uchukua watu wasioeleweka tuweka nyuma yako tu uzungumze. Watishia nani wewe? Watishia nani? Ndugu zangu ni wana Kisauni. Lazima angalieni mambo yaliyotokea Junda. Na mko na mbunge Bedzimba ndani ya wapi Junda kule? Yale masala ya ile nyumba kule Junda. Ndio nikawaambia mpatieni kijana Anwar. Haya masala yote matatizo ya boyo kule Anwar atayamaliza. Lakini Bedzimba bado mambo ni yale yale system. Jambo lingine mimi nafurahi jinsi yale mambo anayoyatekeleza ndugu yangu Anwar. Yale masuala ambayo yametokea kule Junda, Anwar amesikia uchungu sana, na ili hali kuna mbunge wa Kisauni kimya, kiongozi wao wa Kisauni kimya, anaambia masala haya uongozi gani ambao tuko nao ndani ya Kisauni? Anaambia ndugu yangu Anwar, tuombe Mungu tu 27 utawakomboa wana Kisauni, ndugu yangu Anwar. Kitu chengine mimi nasikitika sana ndugu zanguni kwamba wakazi wa Lamu masala yao ni mazito. Wanaitisha mikutano Mombasa na kule Lamu angeifanya mikutano yao Lamu, mwajafanya Mombasa. Kwani Lamu kuna nini? Sasa uda ukapungwa mawazo ndugu zanguni wa Lamu, viongozi wa Lamu. Kesi ya shamba uzungumzi wa shamba. Lakini nyinyi kesi ya shamba mwaikimbia shamba mwajazungumza mjini. Haiendi hivyo boss. Sultan, lazima safari hii Lamu watu waamke. Lamu lazima watu waamke. Kitu cha mwisho ndugu zanguni kwamba wakazi wa Mombasa, angalieni ile picha mbunge wa Changamwe Omar Mwinyi na ndugu zetu wengine hatu wasema wako kadi, lakini angalieni wale vijana waliowaambia wataka digirii. Vijana wa Kichangame Omar Mwinyi wako wapi? Na wako vijana wa Kichangame wako na madigirii, wako na kila kitu. Lakini kwa sababu wapigaji kura, ndio nilikwambia ndugu yangu Alpha, haya masala wewe watumaliza Alpha. Hatukatai, lakini wenyeji Alpha mbona huwawezeshi? Na huu ujumbe upate Alpha, hakuna kufichana fichana Alpha. Wenyeji hamuwaendelezi ndugu yangu Alpha, bali wenyeji mwadidimiza. Tena angalia maangamizi makubwa unayosema. Wachukua vijana wapeleka vijana gani kazini? Vijana gani? Kina nani? Kina Abdalla. Alpha, wacha kutuchezea akili. Nyinyi ndio mwaleta haya maswala hapa, mwatutatiza Alpha. Kwa sababu leo angalia ni watu wakwambia atakutawala Mombasa. Wewe wawezesha kina nani Alpha ndani ya mji huu? Wawezesha kina nani? Kina Abdalla, kina sisi Alpha. Wacha kutuenjoy Alpha, kuenjoy vijana. Wenyeji wamesoma. Tena Omar Mwinyi uko hapo, hata umwambii kuna Abdalla, kuna Thumani, kuna Fadhili, watu wamesoma. Watu wekea picha gani Alpha hii? Picha gani maonyesha? Kumaanisha huu mji mwaumaliza Alpha, ndugu yangu. Tena nakwambia Alpha kwa kinywa kikubwa sana. Ati team discipline. Team discipline mwatumaliza nyinyi. Ati team discipline mwatumaliza. Wenyeji wako wapi mwawezeshe? Nenda kule Luo Nyanza, angalia vijana wanavyoinuliwa na watu wao. Hapa Alpha wewe ndio unaotumaliza, tutakwambia kweli Alpha. Vijana sioni. Tena Omar Mwinyi yuko front line. Alpha, wallahi matatizo. Twahitaji Mombasa tuzunguliwe. Kama viongozi ni hawa. Mimi nataka matajiri wengine wajitokeze, matajiri Mombasa wajitokeze wafanye kampeni. Lakini mimi Mombasa sijaona matajiri wakifanya kampeni. Mombasa sijaona matajiri wakifanya kampeni ama wakihamasisha watu wakachukue sijui tuko kadi. Sijaona matajiri. Kwa hivyo nawaomba viongozi matajiri na nyinyi mjitokeze. Mwenue wenyeji wa Mombasa. Leo Mombasa wenyeji wanadidimizwa. Kazi pia. Tena mtu aje kwambia oh, sijui 50,000. Kuna wangapi hapa mama fukara watu hawajiwezi ndugu yangu Alpha. Hamuwawezeshi, mwatukejeli. Tena wale wale wanaotukejeli nyinyi ndio rafiki zenu. Na Mwenyezi Mungu ashasema. Alpha nisikize kwa makini. Mwenyezi Mungu amesema hao si miongoni mwenu, hao si wenzenu hao, lakini Alpha hao huwafanya vipenzi vyako. Ati team discipline.
Sasa maneno ya Mungu na maneno yako yapi bora, Alfa? Kama Mwenyezi Mungu akwambia hao si miongoni mwenu wala si wenzenu, Alfa, uwafanya hao ndio vipenzi vyako. Ah, afanya Alec, shukran sana.